Mbili jumla. Sasa hapo ndo mtihani wangu ukawa unazidi, watoto ikawa hawana fomu, hawana mabuku, hawana chochote, wakaenda miguu chini, watu wananicheka. Chakula naomba kwa watu wanisaidie, naomba kwa dada zangu hivyo hivyo, lakini ndo nao masikini hawana uwezo wa kunisaidia. Kinachoniumiza zaidi zaidi wa wanangu, hatuna sehemu ya kuishi, halafu wanangu wanaharibika. Naumia sana, naumia sana, wanangu wanaharibika.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, hii ni sehemu ya ziara ya Alfatah kuja kuzungumza na ndugu zetu mbalimbali, tujue ni kwa kiasi gani hasa wamejiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu ni mama ambaye alikuwa akiishi katika banda, banda hilo limeanguka, lakini sasa kwa muda amekuja kujistiri katika hii nyumba. Huu ni ufuo, fardhi ikitokezea hapa wanakuja kukosha maiti humu ndani. Kwa hiyo kukiwa kuna shughuli za kukosha maiti, huyu mama anapisha nyumba hii, wakimaliza anarudi hapa kwa ajili ya kukaa yeye na watoto wake.
Hii nyumba si yangu, changu ndo nishakwambia kwa kiwapo kibandapo kikaporomoka, mvua ikaja maji yote yanaingia ndani, tunasimama sie wima wetu hii, maji yanapita ndani, imaporomoka tumajatiwa homo. Lakini hii nyumba ni ufuo, na hii nyumba ndo tushenge, hatujengea zamani ya hivyo, lakini inaronga wenyewe wanaitaka.
Wakati wote sasa ataondolewa katika nyumba hii ya ufuo. Na tungependa kujua mamangu, Ramadhani bado siku mbili tatu, umeshafanya maandalizi, una akiba yoyote?
Si Ramadhani inakuja tunafunga, jua likatoa yale maji ya moto, so maji ya uji kikombeni, unakwenda chota ndooni kule, kuna kunywa, kuna gubia huko rohoni, Mungu asijajalia akaja nisokota, kuna kaa hivyo hivyo, pengine daku huna, na kesho kuna funga tena hiyo.
Unawezaje kufunga bila futari mama?
Nafunga hivyo hivyo, mwana arudi aje huku avutende na huku, mama naambia nenda zenu kachezeni, nenda zao nje wanacheza, kesho anarudi mama hujatupikia, sinacho mwanangu, nkanacho nakupikiani.
Una watoto wangapi?
Na watoto 8.
Na unakumbuka lini uliwapikia pilau na nyama?
Sikumbuki, sikumbuki,
Na mara ya mwisho uliwapikia nyama lini?
sijui hata siku nilipika nyama. Sijui kama Ramadhani ya mwaka juzi ile sikukuu alikuja gaiwa, ndo walipoionja hiyo nyama, ila kwa kusema nda duka nda nunua nyama, Sina chochote nakwambia. Mwenyezi Mungu akitoa wepesi ndo wepesi tutaupata, hetoa wepesi ndo tuwapo tu hapo, tutafunga hivyo hivyo.
Ikifika mwezi Ramadhani tunafunga, tumepata riziki tutakula, tumepata riziki tutakunywa maji, tumshukuru Mwenyezi Mungu na Mtume. Tujajiandaa kwa vyovyote sisi hapa.
Kula kwangu inakuwa mitihani, siku nyingine nipate, siku nyingine nikose, siku nyingine nakula chakula nusu, siku nyingine tunalala tu bila ya chakula. Watoto wangu nikawaombee huko ndo wapate kula. Sasa tunaishi na watoto wangu katika hili banda.
Na wakati wa mvua hasa hali inakuwaje katika hili banda?
Wakati wa mvua watoto tunakaa juu ya kitanda tu kidogo, sie tunanyanyuka na busati vyetu na kijikeka chetu tunasimama. Ni hasa ni wakati wa usiku.
Hatuna chochote. Migomba pia imevurugika kwa juu huko baharini, na hiyo ilikuwa ndio futari kubwa ikiwa wapi. Natazama tu rehema kwa Mungu, tutizame tu tunachokipata ndio futari hiyo daku hiyo.
Kujiandaa mimi naona hakuna maandalizi kwangu mimi, kwa sababu mtu yote aliyokuwa mlemavu hana maandalizi isipokuwa Mwenyezi Mungu tu apenyeze nini zake, rehema zake. Hali ya maisha baba sasa hivi ngumu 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 zaidi, kwa sababu Ramadhani hii naweza kusema leo nimeweka mhogo au nimeweka ndizi au nimeweka mapapai au nimeweka kitu gani, lakini sasa naenda market kwenda kutafuta kitu, lakini sina cha kutafutia, hata ile shilingi 100 mama anakuwa hamna. Ndio nakwambia ni nafuturia maji wakati mwingine, maji tu.
Wenye uwezo wazidi kutusaidia sie watu waduni kabisa, watugale riziki kula kula binadamu itufike riziki kwa kula mja alionayo chochote Tunaomba watusaidie na sisi tuko duni, kwa sababu tukipata sie na vyo wanazidi kupata. Siwe tunasikitika tu, tusiwe tukasikitika, kwa sababu nasi tunataka vile vile tunyanyuke, lakini uwezo mfupi tangu tutokako sisi masikini wazee wetu.
Kama mna kibaba kimoja, Mungu amfufulile kipofu kile cha kusema leo kinapika na kula. Babu mie sina baba, sina mama, sina kaka, sina dada, sina ndugu, sina baba. Babu mie sina futari, sina pesa. Amini Mungu na Mtume Ramadhani safunga. Leo tumasema na huyo mwana mmoja, unga wao uji Ramadhani inakuja, mkoba mmoja vile kipolo kidogo shilingi 50, tutazipata wapi? Na nakwambia, nikamwambia katakuja Mungu katatoa kunaona no.
Mazingira yangu magumu baba, tena magumu sana. Kwanza ndo unaiona nyumba yangu hii hivi ilivyo, halafu maishani mwangu kula tabu, maanake watoto wangu wote hawajajielewa na mimi mwenyewe ndo mhudumiaji. Kwa hiyo maisha yangu magumu sana, na hivyo unavyoniona hapa, sina baba, sina mama, sina kaka wa kiume, sina ndugu wa kike, sina yoyote, nipo mie tu. Baba watoto wote wamefariki.
Umeshafanya maandalizi yoyote ya futari kwenye Ramadhani?
Sina chochote mpaka muda huu mwanangu, nipo nipo tu. Watu hukwambia Mola ataleta, na sisi tunasubiria Mola ataleta. Tunakwambia hali ngumu, sijapika humu nyumbani sasa hivi ndo nataka nifanye maarifa, yani ndo tupike chakula cha usiku.
Ushakipata lakini.
Sijakipata mpaka muda huu.
Subhanallah, saa 11 tena.
Hiyo saa 11 hii.
Imesha kutokezea ikafika kabisa mpaka kiza kikaingia hujapata chakula.
Si mara moja wala mbili, hiyo kama kawaida tu.
Watoto nalala njaa.
Washazoea nao tena.
Hali yangu ndo ngumu, ndo kama mnavyoniona. Hii ndo nyumba yangu, kibanda changu mnavyokiona juu hicho kinavuja. Tangu juzi nalala mkochaba humo, maji tele, nyunyu likanyunya tu liko juu ya kitanda humo. Kwa hali yangu nilio humu, watoto nao watano, lakini sina chochote, sijajiandaa kwa chochote, maana sina kitu. Hali yangu ndo kama jahi, sina hata shilingi 2000 kama ya kuweka tuseme ndo Ramadhani je tumefutari. Sina.
Sina hata kidogo, licha ya Ramadhani yoyote sina, hali ngumu ngumu,
Nyama unakula?
nakula.
Unakumbuka lini ulikula nyama?
Kwa siku hizi za karibu sijala, nakwambia sipati chochote maskini. Naipenda ikawapo, upende kitu kipo, utapenda kitu hakipo, unakipenda vipi? Sijapata chochote cha Ramadhani, chochote sijakipata mpaka sasa hivi. Nimekusema Ramadhani nakuja, mtu hana chochote, lakini uwezo wake Mwenyezi Mungu na mtume wake, kanao riziki katanipa.
Hali unavyoona ya watoto hao, watoto wenyewe hao ndo wote watoto hao wote unaona yatima. Kwanza ilikuwa na huyu mmoja babake kafu bahari, ndo nishaletewa na hawa baba ndo kama kufa juzi nimaletewa. Haja hajitizama hali yangu mie bamkwe, sina hali. Hali yangu duni kweli bamkwe mimi. Duni, duni, duni kweli. Uwekanya hapa sina pa kuishi na wana mchana, usiku, sina pa kupikia, sina pa kutenda vyovyote bamkwe. Ulezi unavyoona hapa kutwa napika mara hii mara moja. Ukaja ukatizama mie sina chochote wala sina kumwambia vyovyote mie. Sijajipanga chochote wala sina hata shilingi kusema kasa jenda nunua chochote, nikaya tu hapa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, atokele mwenye machozi yake ya pepi aje anigele rusku nipate mie na wanangu.
Ramadhani kwa uwezo wa Mungu nafunga kwa kula miaka nitapokuwa mmeipata kwa siku mwenye sapika, sikuipata mwenye huzuni atakuja nigaia, atafungulia.
Ndugu mpenda kheri, changia kwa kadri atavyokuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwape faraja ndugu zetu hawa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wa 2023. Wazee hawa wanaishi katika mazingira magumu.
Pamoja na wamama hao wajane wanaolea watoto yatima katika mazingira magumu. Usisubiri kesho, anza sasa ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe ujira mkubwa sawa na yule ambaye utakayemfutarisha na utasamehewa dhambi zako.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.